Muislamu kama Muislamu wa kweli, huwezi kwenda kuswali kama hujataja jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anaibisha hapa nieleze. Unaporukuu kiitidali unasema nini? CCM oye! Samia Allahu liman hamida. Amemsikia Mwenyezi Mungu yule mwenye kumshukuru. Ndivyo alivyo rais wetu, ni msikivu, ni Samia, yani amesikia, ni msikivu. CCM oye! Hata kama mtu wewe kabla ya kutangulia kwake anatajwa pia jina lake kwenye ibada, wewe mtu huyo nadhania ni mtu wa wapi tena? Utampata wapi mtu mwingine kama wenzetu hawa wasiokuwa Waislamu? Anasema utampata wapi mtu mwingine kama huyu? Lakini Samia huyo huyo, lakini ni kwenye unalofuata jina la baba yake ni suluhu ya kila jambo. Tumekwenda hapa, kulikuwa hakuna habari ya mikutano ya vyama vya siasa, na sio vyama tu vya upinzani vilivyozuiwa, hata sisi tulikuwa hatufanyi mikutano ya hadhara. Lakini alipokuja Dr. Samia Suluhu Hassan akasema haya, sasa twende kwenye maridhiano ya kisiasa, fanyeni mikutano ya hadhara, fanyeni kama mtafanya fujo na askari mtaletewa. Kwenye hayo yote ni kuleta suluhu ya Watanzania kuwa pamoja. CCM oye! Lakini ukimaliza jina lake la tatu huwezi kutaja hapo kama hujataja vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake wawili, kati ya Hussein na Hassan, ama Hassan na Hussein. Na siku zote tukiomba dua tunasema Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. CCM oye! Hata kama duniani unasema umpate huyo, na kwenye akhira unasema umpate huyo huyo, unataka kwenda kuchagua huyo wa upinzani kutafuta nini? Wakati hata wewe kwenye dua maana yake bado unamuomba Mwenyezi Mungu duniani akupe yeye. Unachotaka chengine wewe nini?